Exclusive interview ndani ya Church Breakfast.
Kuna kitu hicho, Simba Yanga. Simba Yanga. Yaani hiyo ndio itikia yangu Neema. Yaani hii ndio inaitwa bado bado Mungu.
Kauli yako moja tu inaweza kubadili hatima. Kauli yako moja inabadilisha mambo.
Wow, popote pale ulipo karibu sana ndani ya Church Breakfast Exclusive Interview ambapo siku hii ya leo ninaye Kibonge wa Yesu na mambo mengi tutakwenda kuyafahamu sana kutoka kwake, safari yake ya muziki wa Injili tangu alipoanza mpaka hapa ambapo ameweza kufikia. Mimi ni Boniface Magupa na kukaribisha sana ili uweze kuyafahamu mengi zaidi kutoka kwake. Karibu sana Kibonge wa Yesu.
Asante sana.
Sana.
Nashukuru sana.
Wow.
Najiona ni mwenye bahati sana na kubahatika kukanyaga madhabahu hii asubuhi ya leo.
Wow. Oh yes.
So, Mungu ni mwema sana.
Amen. Na mimi na furaha sana kwa sababu uko hapa, mmoja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri kwenye taifa letu la Tanzania.
Kiukweli namshukuru Mungu sana, ni kwa neema yake. Naam.
Wow, safi sana. Wakati unaanza uimbaji wako, ulikuwa una picha hii ambayo tunaiona leo?
Yes, mimi nilipaona pale nimefika leo kabla sijapafikia.
We.
Na ndio ilikuwa inanipa chachu kubwa sana na nguvu kubwa sana ya kuzidi kumwomba Mungu anipatie nyimbo nzuri, ya kufanya juhudi.
Oh yes.
Kwa hiyo na hapa nilipofikia kuna pale pia napaona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile safari ya kule au pale ninapopaona mbele pananipa nguvu ya mimi kuendelea kumtumikia Mungu, kuendelea kufanya kazi nzuri kila ilitopo leo ili nifikie pale ambapo natamani kupafikia.
Wow, safi sana. Umefika?
Bado sijafika. Nipo kwenye progress.
Okay, sawa. Progress.
Yes.
Inapendeza sana. Wakati ukuaji wako ule wa muziki ukiwa bado mdogo, mpaka unakuja kujitambua, umewahi kupita kwenye timu yoyote ile?
Naam. Yes, yeah. Kwa sababu mimi nilikuwa naimba sana, naimba kasfeta, nilikuwa naimba kasfeta. Kwa hiyo pale ndipo ambapo nilitengenezwa, nilifundishwa.
Ndio.
Na nakumbuka zamani nilikuwa naimba ka sauti ka kike.
Eh?
Kabisa kakaangu.
Yaani
Yaani sauti lakini ilikuwa haijakomaa. Kwa hiyo kuna mtu mmoja akaniambia, bwana wewe, una sauti nzuri lakini ya kike.
okay. Ya kike, okay. Ilikuwa ndogo sana.
Lakini sikukata tamaa, nikazidi kufanya mazoezi.
Ndio.
Na mimi nilianza kuimba binafsi kabla sijaanza kuimba kwaya.
Sawa sawa.
Kwa kanisani kwetu nikajiunga na kwaya inaitwa Paradiso kwenda kujifunza sauti ya tatu sasa.
Okay. Oh yes.
Yes.
Ndio sauti ambayo unaitumia sasa.
Hallelujah. Unajua? Kwa hiyo nikaenda kujifunza sauti ya tatu.
Ndio, ndio.
Na namshukuru Mungu nikiwa Mbeya huko nilikuwa naimba Paradiso.
Oh yes.
Nilipokuja huku basi nikawa naendelea. Na namshukuru Mungu, nimejifunza vitu vingi sana kwenye kwaya.
Okay.
Vingi vingi sana yani. Na kwa ndio ambavyo vimenisaidia kuwa na ule moyo wa huduma mpaka leo.
Sawa. Oh yes.
Yes.
Moyo wa huduma unao.
Naam.